Sekretarieti za mikoa na halmashauri zote nchini zihakikishe kuwa afua zinazoainishwa katika mpango huu zinajumuishwa katika mipango na bajeti ya kila mwaka pamoja na kutengewa fedha kwa ajili ya utekelezaji. Tatu, mikoa hiyo hiyo na halmashauri zake itumie vizuri mwongozo wa kitaifa wa utoaji wa huduma za chakula na lishe kwa wanafunzi wa elimu ya msingi na kuangalia uwezekano wa kujumuisha utekelezaji wa mpango wa utoaji huduma ya chakula shuleni katika mipango yetu ya kila mwaka katika kila halmashauri. Tukifanya hilo, tutapata mafanikio makubwa zaidi. Lakini eneo jingine la nne, kwenye utekelezaji wa mpango huu uhusishe wadau wote wa kisekta ndani na nje ya serikali pamoja na jamii yote kwa ujumla, ili tuweze kupata mafanikio mazuri hasa katika utekelezaji wake. Lakini pia kuendelea kuhakikisha kuwa mikataba ya lishe kati ya wakuu wa mikoa na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI inatekelezwa kama ilivyopangwa. Pia kutokana na lishe kuwa suala mtambuka, ni vyema sasa mkataba hiyo ikapima pia ushiriki wa sekta nyingine kwa kuzingatia viashiria vingine zaidi ili kuongeza uwajibikaji kwenye sekta hizo na kutoa taarifa za mara kwa mara. Eneo la sita, sekta binafsi, tuongeze kasi katika uwekezaji wa uzalishaji wa vyakula vinavyorutubishwa pamoja na kuwekeza katika kuzalisha virutubisho nchini ili kupunguza gharama ya uagizaji wa virutubisho kutoka nje ya nchi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumefanikiwa pia kuweka mfumo mzuri wa uratibu wa utekelezaji wa mkakati jumuishi wa lishe kwa kujumuisha wadau wote, ikiwa ni pamoja na upatikanaji sasa wa takwimu ambazo ni sahihi kutoka katika ngazi mbalimbali. Na hii imesaidia kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji, mifumo ya tathmini na mifumo ya usimamizi na kuweka mipango ya uwajibikaji na utekelezaji wa miradi yote midogo na mikubwa inayoambatana na swala la lishe ndani ya taifa letu.
Ofisi ya Rais TAMISEMI tutasimamia utoaji wa fedha zilizopangwa kwa ajili ya shughuli za lishe kwenye halmashauri zetu zote 184. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kuahidi tunatoa taarifa za mapato na matumizi ya halmashauri ya kila robo mwaka, ikiwemo 10% ya mikopo ya vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Ni kuahidi tutabainisha na fedha ambazo zimepelekwa kutatua afua za lishe ili tuweze kuzibana halmashauri ambazo hazijatoa fedha hizo.